Israeli walikuwaka weusi, hawakuwaka wazungu, walikuwa Misri na ni weusi. Lakini kwa leo wenye wako kule munawaonaka ni wazungu, ikiwa walikuwaka weusi na leo wenye tuko nao ni wazungu, ile inamaanisha kwamba sio wao, haiko wao. Najua uongo ikikawia miaka mingi inageukaka kweli. Watu wanaanza ikamata sawa kweli. Ni muda mfupi sana Bakristo wameanza kujua kwamba Yesu hakukuwaka mzungu, alikuwaka mweusi. Ile filmu yenyewe mzungu Mwingereza alituchezeaka, aliicheza saa mzungu, watu wakapokea wakaibeba sawa Yesu ni mzungu, lakini Yesu hakuwahi kuwa mzungu. Yesu alikuwaka mweusi na wazazi yake walikuwaka mweusi na weusi, na kizazi cha Yesu kilikuwaka kizazi cha weusi. Lakini Mkristo leo ukimwambia Yesu alikuwaka mweusi atapigana. Hautaki Yesu akufanane, unataka Yesu afanane wengine juu ya nini? Ile inaletaka watu kujigairi. Mtu anaona kwamba hafai, unafaa sababu ulikuwa unafanana Yesu kwa mwili, inabidi mfanane na kiroho.
Amen.
Mfanane pia na kiroho. Sasa wana wa Israeli, Mungu akasema wakati alitafuta kuwakomboa, akawaambia bachinje mwana kondoo. Lakini nilisoma condition waliwapatia. Ya kwanza, kondoo au mbuzi akuwe ya kwanza, isiwe kondoo ya pili, iwe kondoo ya kwanza au mbuzi ya kwanza. Hapa mukanisa bakituambia kila mtu aenda lete kondoo dume, lakini ikuwe ya kwanza, uitafute juma yote huko. Saa juma inaweza isha na hujaipata tena. Isiwe kilema, isikatike sikio, isikuwe iko na licho moja, iwe kondoo nzuri, ndume nzuri ya kwanza, na kila nyumba ikuwe na yake. Si ni examen ile?
Ndio.
Kuipata haiko kwepesi. Hapa bakikwambia mwende mulete hata majogo. Jogo yakini ya kwanza. Si wote hatuwezi zipata hivi hivi. Tafuta Pasaka yako. Joko inataka kuingia. Wakati walikula Pasaka, ile Pasaka wenye walikula, waliwaambia baikule na bamalize. Walikula aje sasa? Mukanisa ama mumaisha inaomba watu wasikilizane. Kama hamusikilizane, kuko kwenye mutakutaniaka mutashindwa kupaishi nyie wawili. Wakati Mungu alisema wachinje Pasaka waichangie zile jamaa, kwenye jamaa zilikuwa za kidogo, aliona hata maliza ile mbuzi yote ama kondoo yote, walikuwa wanaitana wote, wanakamata ile mbuzi wanaiweka kumuti moja, na hakuna mwenye alikuwa anakata na kisu, wote ni kukula na kinywa, wanakutania kuile mbuzi. Sasa watu wenye hawasemezanake, watu wenye hawasalimianake watachangilia pamoja. Njoo maana acha uhadui wako na mwenzako, sababu hujue kwenye utamkutana kesho. Haujue kwenye utamkutana kesho, haujue kama kesho njoo mwenye atakusaidia, haujue kama ule mwenye huku unadharau leo, kesho atakuwa walazima kwa maisha yako. Mutakutania kupasaka. Yule mwenye huku unaona kama haiko wa maana, kumbe ni wa maana wako kwako. Anaweza kutokuwa wa maana leo, lakini atakuwa wa maana kesho. Atakufaria. Atakufaria. Kuko saa utakula mwache, au utajificha mwache.
Unaweza kukosa na kitu, unaenda na kulazima mwenzako, jifunze kuishi naye vizuri. Hii siku ya Pasaka ilikuwa siku, nataka niwapatie maana tatu ya Pasaka, na njoo tuingie utafute Pasaka yako. Pasaka, kitu ya kwanza, maana ya Pasaka, maana ya kwanza ya Pasaka ni siku ya kufufuliwa, yaani kutoka katika maisha unaingia mwingine maisha. Kama uko Mkristo, vile uliokoka ungali vile vile, maisha yako haibadilike, haujapata Pasaka. Lakini leo Mungu anapenda upate Pasaka. Maisha yako, changement de vie, maisha ibadilike. Wakati Mkristo amepata Pasaka, ameamini Yesu, Yesu amemugusa, Yesu amefika munyumba yake, ni lazima maisha ibadilike. Ni lazima ibadilike. Kama ulikuwa na pesa, ni lazima zile pesa ziongezeke. Mtu mwenyewe ameokoka anajuaka na kuchunga pesa zake, hawezi zikufisha bure. Unaenda huko na mwanga mwanga, hapana. Usimwange mwange pesa. Mtu mwenye ameokoka pesa zake ni za maana, ni kufufuka. Unatoka kwenye maisha unaingia maisha ingine. Mtu akiokoka hata unaweza kumuona leo ni maskini, lakini utashangaa kesho ukimuona amekuwa tajiri. Unaweza kumuona leo hana adresi, lakini utashangala kesho ukimuona amekuwa na adresi.